Umeona bwana?
Mm.
Ndo
Wametengeneza vizuri.
hata hivyo wamenikabidhi, lakini wamesema bado kuna marekebisho mengi wataendelea kufanya taratibu taratibu, lakini kwa sasa naweza nikaanza.
Mm. Oh.
Ehe.
Asa mbona hizi chupa ziko tupu?
Hizi chupa nilikuwa nimezipimisha, yani nilikuwa nimepimisha kwa sababu nilikuwa siamini kama hizi shelf zinaweza zikabeba chupa kama hivi. Kwa hiyo ndo nikawa nimezipimisha hivi ili kujua zinaweza zikakaa vizuri, na nimeona kwamba kumbe zinakaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hapa saizi hapa inabidi nizitoe nikachukue zile chupa zenye pombe niweke sasa hapa. Pia ehe, nichukue na ule mziki niuweke hapa. Ile TV na sasa ile TV yetu kama kubwa itakaa kweli pale?
Inaweza ikakaa.
Hapana. Pale hapa inatakiwa ni
Si kuna ile kistendi chake hivi.
ndio, lakini naona hapa kama kwanza hapa nisema
Au ongeze kibao chingine kwa chini. Au uchukue TV tu ndogo.
mimi naona hapa nichukue tu TV ndogo. Nichukue TV ndogo niweke pale kwa sababu hapa yenyewe itakaa hapa ni kuangalia tu mpira kwa sababu humu ndani ni watu wachache. Kwa hiyo hapa ni watu wachache na kwa watu wanaangalia mpira basi. Na wale watu ambao wanauza hapa wakiwa wamekaa inakuwa fresh.
Mm. Afadhali nimepata sehemu ya kushinda. Maanake kule nyumbani palikuwa pananiboa muda wote, niko ndani, niko ndani, sina cha kufanya. Sasa hivi nitakuwa nashinda hapa mwenzangu. Cha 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 napokea hela cho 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 cho.
Sehemu ya kushinda.
Eh?
Sehemu ya kushinda vipi?
Si nitakuwa nakaa hapa napokea hela.
Yaani upokee hela wewe uwe kama meneja au wewe uwe kama nani?
Mimi niko hapa counter.
Hamna. Hapa kaunta huwezi kukaa wewe. Hapa kaunta huwezi wewe utaendelea kukaa.
Sasa wewe utapata mtu gani utakayemwamini ashike hela zote?
Hapa
Apige mahesabu, wewe mtu utamwamini?
kuna rafiki yangu amenitafutia vitoto vidogo vidogo hivi 2000 vizuri vimenyooka. Kwa sababu vile vikikaa hapa kwanza wateja watavutika. Unajua hii pombe inataka watu. Kwa hiyo nikiwaweka wale pale, kwa sababu kaniambia watatu na wamekubaliana pale mshahara laki laki. Kwa hiyo kama mshahara laki laki, kula nitawahudumia mwenyewe. Kula juu yangu, nitawapangia chumba. Yeah. Kwa hiyo hapa nawaweka watoto wadogo wadogo wamenyooka kifua saa 6 wanakaa.
Sasa wewe ukisema hivyo una maana gani? Yaani ukisema hivyo unavyosifia hivyo una maana gani?
Si kwa sababu si biashara ili ipambe moto.
Sasa ndio unasifia namna hiyo, na maana watoto tuko wewe una kazi nao pia. So kuwa hapa tuko wewe mwenyewe una kazi nao binafsi, so hapa tu.
Sina kazi nayo yoyote ila tu wana.
Sasa kwa nini useme hivyo, usifie namna hiyo kwa mbwembwe zote? Kwa sababu gani?
Sasa nimesifia kitu.
Mbona tulivyokuja kuangalia hii sehemu hujasifia namna hiyo kwa madaha kama hivyo?
Sasa mimi si nimezungumzia tu hapo kimasiala mke wangu.
Masiara gani? Hapa si tunapanga kazi. Wewe umenikatalia sawa, mimi nimekubali. Ndio usifie nakwambia sijui anakuja sijui nini. Yaani ukisema hivyo wewe unakuwa unamaanisha nini? Mimi mzee unamaanisha yani mimi nini yani?
Sijamaanisha wewe mzee. Ila tu nimesema hapo kukaa uwezi. Ila tu nilivyozungumzia nimetia chumvi kusema kwamba watoto wa 2000.
Sasa kwa ukisema watoto 2000 mimi niogope, nitetemeke. Yaani mimi sijakuelewa unamaanisha. Yaani maana yako kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Bwana, kiufupi ni maanishi chochote ila wewe hapo kukaa uwezi. Sawa, huo ndo kila kitu kimii kwa sababu nisha confirm watoto wale nishawatumia nauli, muda wowote wanakuja. Sawa, kwa sababu rafiki yangu ndo anawajua vizuri hadi kwao. Kawachunguza, wanafaa, wana miili mizuri, wanaweza wakaja kufanya kazi hapa.
Si unaona mambo yako, si unaona mambo yako? Sasa hapa wanakuja kufanya kazi au wanaleta miili? Kwa nini uzungumzie mambo ya miili yao?
Yaani hii ni
Miili yao inafanya nini?
kwa wale wanywa pombe wanapata faraja kuwaona, kuhudumiwa nao.
Na wewe unapata faraja, tajiri.
Sasa napata faraja kwa nini nashinda hapa?
Sasa kwa nini useme miili yao? Kwa nini uzungumze miili yao? Kwa nini useme tu nimewapata watu wa kufanya kazi inatosha? Uzungumzie miili, uzungumzie viungo, uzungumzie yani.
Basi hapo nitakuwa nimekosea. Labda tu niseme ni wadogo wadogo ambao wakienda kufungua bia kwa mtu, mtu anatamani warudi tena kumfungulia bia ndo wao.
Na wewe unajua ile jinsi ya mtu kufunguliwa bia na unavyotamani.
Lakini jamani,
Sasa ikiwa wao wateja wanatamani, wewe utakuwa utamani? Wewe mwenyewe unakunywa pombe. Haya sasa ndo unatakiwa uhudumiwe na hao watoto. Kwa sababu muda huo mimi nitakuwa nyumbani na umenikatalia kuwa hapa. Ina maana yake mimi ningekuwa hapa ningefungua mimi kwa sababu wewe ni mume wangu. Lakini kwa sababu mimi sitokuwepo, na wewe siku unakuja kujifanya unakaa hapa unywe, wanakufungulia na wewe unatamani. Watakataa na wewe ndo tajiri.
wewe unajua unawaza mambo, wewe unajua unawaza mambo tofauti.
Labda vuta picha. Ah, vuta picha. Basi vaa viatu vyangu.
Sikia. Siwezi kuvaa viatu vyako wewe mwanamke, mimi siwezi kuwa mwanamke hata iweje. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Hapa labda nimezungumzia kwa kuwasifia sana. Lakini tu nitaka niseme tuwe serious. Hii ni biashara. Biashara inahitaji mvuto. Sasa kama inahitaji mvuto, basi lazima uipambe. Na kwenye kuipamba sasa inategemea unaipamba na vinywaji. Okay, vinywaji sehemu kibao vipo. Viti vizuri, viti sehemu kibao vipo. Kibanda kizuri, mziki, TV sehemu kibao vipo. Je, kuna nini tofauti? Sawa? Sehemu nyingine kuna wahudumu ndio wazuri, wana miili mizuri, lakini wakubwa wakubwa labda wana mioyo, lakini sasa mimi nimepata wateke kabisa. Kwa hiyo ni kufanya biashara.
Wateke wabichi ndio maana yake. Sema, endelea kusifia, ongea. Ongea vizuri. Maanake unajikaza, ile mikazo penye inakushinda. Sema wateke wabichi wamezaliwa leo. Endelea kusema.
Sasa umesikia, ili tufanikiwe lazima tuwe na moyo wa ustahimilivu.
Wewe huna ustahimilivu. Ungekuwa una ustahimilivu, kwa nini umenikatalia mimi hapa nisikae? Sawa.
Wewe huwezi kukaa hapa.
Hao mabinti zako unaowataka wateke si wabichi si wa nini? Si watakuwa wanahudumia huko.
Wewe uje kukaa hapa, watoto wataangaliwa nani nyumbani?
Dada.
Mimi napikiwa na nani?
Sinkirudi na kupikia.
Sikia nikwambia kitu kimoja. Wewe ni mwanamke wangu, nimekuoa sio kuuze baa. Wewe ukae nyumbani, upike, uhudumie watoto, basi.
Ila wanawake wazuri unawasifia wanawake wa nje, sio mie.
Kila mtu ana kipaji chake. Kuna mtu ana kipaji cha kuuza baa, kuna mtu ana kipaji cha kucheza mpira, kuna mtu ana kipaji cha kutrick, kufanya nini, manini, nini vitu kibao. Kwa hiyo wewe
Na wewe una kipaji cha kusifia wanawake wazuri, warembo, watoto 2000, wateke wabichi. Ndio kipaji.
toe nyumbani. Toe nyumbani. Tushapaona hapo, toe nyumbani. Twende nyumbani.
Yaani haya yote mimi niliyajua, nimekubali tu hivyo hivyo.
Twende nyumbani.
Sawa.
Bali nini? Tukimpata na mdada mwingine angekuwa anauza mishikaki hapa. Unajua
Kwa hadi wadada wauze mishikaki. Wewe umeona dada gani anauza mishikaki baa hata siku moja?
sasa si utofauti.
Hata siku moja dada gani anauza mishikaki baa?
Chukua kanga yako toa nyumbani. Sasa maisha tutaendelea kweli hivyo hivyo kila kona.